Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakwenda kuangalia maana ya maskini. Najua unajua kwamba maana ya maskini ni mtu ambaye hajitoshelezi, ni mtu ambaye hajitoshea, hana rasilimali za kutosha kuendesha maisha yake. Lakini leo ninakupa maana nyingine tofauti na hiyo uliyozoea. Ni kweli kwamba maskini ni mtu ambaye hajitoshelezi, lakini maana nyingine ya maskini, maskini ni mtu ambaye hana uwezo wa kumsaidia mtu mwingine. Yoyote yule ambaye hana uwezo wa kumsaidia mtu mwingine, huyo ni maskini. Hajalishi anaendesha ana magari mangapi, hajalishi ana nyumba ngapi, hajalishi ana fedha kwenye akaunti kiasi gani, madam hana uwezo wa kumsaidia mtu mwingine, huyo mtu ni maskini. Huyo mtu ni maskini. Na ndio maana hutakiwi kuridhika kuwa na rasilimali ambazo zinaweza kukusaidia wewe peke yako bila kuweza kuwasaidia watu wengine. Lazima ifike wakati tuwe na uwezo wa kusaidia watu wengine. Kwa maana nyingine kwamba matajiri ni mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kusaidia watu wengine. Ana uwezo wa kusaidia familia yake, ana uwezo wa kusaidia ndugu zake, ana uwezo wa kusaidia, anaweza kuendesha maisha yake, lakini pia awe na uwezo wa kusaidia watu wengine. Kumbuka, nasema kwamba haijalishi una fedha kiasi gani kwenye akaunti yako, haijalishi una magari mangapi, haijalishi una asset ngapi, kama huna uwezo wa kumsaidia mtu mwingine, wewe ni maskini. Wewe ni maskini. Wewe ni maskini. Wewe ni maskini. Na watu wote ambao tunaweka kwenye kundi la matajiri, watu wote ambao tunaweka kwenye kundi la matajiri ni wale ambao wana uwezo wa kuwasaidia watu wengine. Lakini wewe kama huna uwezo wa kuwasaidia watu wengine, una fedha kwa ajili yako peke yako, una rasilimali kwa ajili yako peke yako, lakini huna uwezo wa kuwasaidia watu wengine, wewe ni maskini. Wewe ni maskini. Wewe ni maskini. Mungu anatutaka tuwe na vitu zaidi ya vile tunavyohitaji. Mungu anataka tuwe na fedha zaidi ya zile tunazozihitaji ili tuweze kuwasaidia watu wengine. Kwa maana nyingine ya maskini, mbali na hiyo unayofahamu kwamba kutojitosheleza, kutokuwa na uwezo wa kujikimu kwenye maisha yako. Maana nyingine ya umaskini ni kutokuwa na uwezo wa kumsaidia mtu mwingine. Yoyote yule ambaye unamuona chini ya jua, kama hana uwezo wa kumsaidia mtu mwingine, pamoja na kuwa ana uwezo wa kuwapeleka watoto wake shule yoyote ile ambayo ni nzuri, lakini hana uwezo wa kumsaidia mtu mwingine. Ana uwezo wa kumtunza mke wake vizuri kabisa, ana uwezo wa kula anachokihitaji, lakini hana uwezo wa kumsaidia mtu mwingine. Huyo mtu ni maskini. Mungu akubariki sana. Ninaamini kwamba umenielewa na wewe umeshajijua kwamba uko kwenye kundi lipi. Kama huna uwezo wa kumsaidia mtu mwingine, lakini unaweza kula unachokihitaji, unaweza kuendesha gari unayoitaka, una nyumba za kutosha, lakini huna uwezo wa kumsaidia mtu mwingine, wewe ni maskini. Wewe ni maskini. Mungu akusaidie uwe na uwezo wa kumsaidia mtu mwingine, uwe na vitu zaidi ya vile unavyohitaji, uwe na fedha zaidi ya zile unazozihitaji. Na utakapokuwa na vitu zaidi ya vile unavyohitaji na kuweza kuwasaidia watu wengine, basi utaingia kwenye kundi la matajiri. Lakini vinginevyo wewe bado ni maskini, unahitaji kwenda hatua nyingine ya kuweza kuwasaidia watu wengine. Hatukuitwa, hatukuletwa hapa duniani ili tuwe na vitu kwa ajili yetu tu. Mungu anatutaka Tuwasaidie na watu wengine. Mungu anatutaka tufanyike baraka kwa watu wengine. Mungu anatutaka tufanyike chanzo cha furaha kwa watu wengine. Kuna watu wengi wanateseka, watu wengi wanateseka, watu wengi wanateseka, wanahitaji msaada wako. Hebu jiweke kwenye kundi la watu ambao watafanyika msaada kwa watu wengine, watafanyika baraka kwa watu wengine, watakuwa chanzo cha watu wengine kufurahi. Watu wengi wanahuzunika, hawajui wafanye nini. Hebu wewe uwe chanzo cha wewe uwe chanzo cha wao kufurahi au kufikia hatima za maisha yao. Mungu akubariki, Mungu akuinue kwenye uchumi wako, ukafanyike baraka kwa watu wengine, ukafanyike sababu ya watu wengine kufurahi, katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.